Jeni.
Hawa wanatoka Ufaransa. Ndio. Ala. Ala. Ehe. Kabisa lazima wajue hawa fahamu vizuri nchi yao. Nashukuru sana. Asante sana. Karibu tena. Asante. Kipaji chako kitunze. Asante sana. Ndio. Sio. Okay. Asante sana. Nguvu zako uzitumie vizuri kwa kazi. Ujambo, habari yako? Aendelee vizuri. Asante. Hawa wadogo, hawa wadogo wadogo wamezaliwa jana asubuhi. Wewe mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Eh? Bonge. Bongo. Dar es Salaam. Dar es Salaam hiyo. Okay. Mariam SDE Dar es Salaam. Haya, karibu tena baba, asante.
Huyu pia mama ni kijana wa Tanzania.
Ehe. Jambo. Marhaba, habari yako? Haya, fanya kazi vizuri. Asante sana. Kutoka Nyeri damu yangu pia. Ndio. Vijana nzuri, eh? Kabisa, vijana watupu hao. Marhaba, ujambo, habari yako? Asante sana. Nataka muwe fanye kazi vizuri na muwe na maana, muwe na maadili mazuri katika kazi. Asante sana.
Huu ni mwendelezo wa vijana.
Ah, wewe ndio fundi wao unaoelekeza fanya hivi, fanya hivi. Karibu tena.
Asante.
Asante. Mbia. Sawa sawa. Endelea vizuri.
Sawa.
Asante.
Shukuru.
Marhaba, ujambo, habari yako?
Sijambo kwa. Nashukuru Mungu.
Uzuri.
Safi, naendeleaje?
Safi sana.
Ndio.
Nataka na uendelee vizuri. Asante sana.
Nashukuru Mungu. Asante.
Ujambo, habari yako?
Sijambo. Salama.
Salama, alhamdulillah.
Salama kabisa.
Asante sana, karibu tena.
Sawa. Sawa sawa.
Asante.
Lakini mama, pia tumeambatana na viongozi wa benchi la ufundi.
Ehe.
Huyu ndo meneja wa timu. Siku hizi timu zimeendelea hizi, hazijiendeshi tu hivi hivi.
Kabisa.
Lazima ziwe zina meneja, tengeneza ratiba, tunatoka saa ngapi, tunakwenda wapi. Huyu bwana ndo msimamizi sasa wa timu kama meneja.
Of course. Sawa. Sawa.
Tunashukuru sana.
Pale hapo kitu chochote lazima kuwe kuna watu wanakitengeneza.
Kabisa. Kabisa.
Karibu tena.
Asante. Msaidizi anaitwa Said Maulidi.
Namkumbuka.
Said Maulidi.
Karibu tena, karibu tena, karibu tena, karibu kabisa.
Sasa hivi ni kocha msaidizi.
Nakumbuka kumbuka wa vijana hawa.
Anaitwa Fred Mbuna.
Nakumbuka sana.
Ndio.
Asante.
Mrushaji mpira akirusha ni kama kona.
Ehe. Kama Pele. Asante sana.
Daktari wetu mama.
Daktari wetu. Basi watunze vizuri, wakipata mafua
Asante. Lakini sasa hivi kuna mtu wa viungo, daktari wa viungo. Huyu bwana tumemtoa Tunisia.
Oh, alaikum salam.
Hello. Yeah, how are you?
Ni daktari wa viungo.
Nzuri.
I'm good.
I'm good, I'm good.
Thanks.
Anatoka Tunisia, physiotherapy.
Physical.
Yes.
Salam alaikum.
عايشك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wabarakatuh.
بارك الله فيك.
Welcome.
It was an honor to meet you.
Okay.
Yeah, thanks a lot.
Thank you.
Ndio. Afisa usalama.
Oh.
Bwana anasimamia usalama wa timu yetu.
Watu wa timu zetu na mambo yetu.
Nani kakimbia kambini kidogo. Si unajua vijana na saa nyingine mara anapenya.
Mara anapenya.
Kwa bwana mkubwa ndo anatusaidia.
Asante. Marhaba, ujambo? Shida tu kwamba ni mngondi. Ah, yeye mkono mwenyewe anamjua katokea wapi. Asante sana. Okay, asante sana.
Ndiyo.
Mratibu. Okay, asante sana, shukuru sana.
Huyu ni mwanao wa Zanzibar pia.
Nakumbuka. Asante sana. Haya, karibu.
Ndiyo.
Waambie.
Lakini mama, pia tuna afisa ili taarifa zetu pia ziwafikie walaji ambao ni Watanzania kwa ujumla. Lazima tuwe tuna mwanahabari ambaye kazi yake ni kuunganisha taarifa za club pamoja na wanahabari.
Ndio.
Huyu kijana anaitwa Ali Kamwe.
Sawa sawa. Wapi hapa?
Hapana, huyu ni kijana wa Dar es Salaam, lakini ndo afisa yetu wa habari, kijana mzuri, mashallah.
Okay. Ndio. Ndio. Mashallah.
Sasa mama, msisitize tu kwenye kuoa, mpaka leo hajaoa mama.
Hiyo imo.
Msisitize kidogo mama. Afisa habari wetu hataki kuoa mama.
Mpe neno kidogo, mpe neno, kishakuwa tayari huyo aoe.
Kwa mimi na Yesu moja nitampa. Sasa panapo nani kukwenge hapa mwagu mtama. Siku yetu tutakutana huko wenyewe katika majambo yetu, nikumbushe tu.
Ehe,
Au nikumbusheni hataki kuoa. Haya babu, asante sana. Wengi wa namna hiyo, lakini kupewa miko na mitaratibu akaoa.
ehe, inshallah.
Inshallah naye ataoa.
Inshallah, inshallah, alhamdulillah.
Asante sana, asante.
Leo tunakuombea Mungu. Mama akakuombea leo.
Inshallah, inshallah.
Sawa. Nafikiri tumemaliza utambulisho.
Naam, sasa jukumu lililosalia baada ya utambulisho wa wachezaji pamoja na viongozi wa benchi la ufundi pamoja na kamati ya utendaji, sasa ni nafasi kwa Mama Fatma Karume kushuhudia makombe ya ubingwa.
Na
Hapa kuna makombe manne: ngao ya jamii ya mwaka 2022 na mwaka 2021.
Hii ni ngao ya jamii tulichukua mwaka jana, na hii ni ngao ya jamii mpya tumechukua mwaka huu.
ndio
Kwa hiyo mataji manne haya yako mbele yako mama,
yako mikononi kwa Young Africa.
Young Africans katika kipindi cha mwaka mmoja.
Sawa sawa
Na inshallah mwaka huu pia mpaka sasa hivi tunaongoza ligi.
sawa sawa
Tunataraji pia kuchukua ubingwa, tutakuletea tena kombe kama hili mwakani inshallah.
sawa, inshallah.
Na kombe la Azam Federation ambalo pia tuko kwenye nafasi nzuri.
Sawa,
Lakini pia tunashiriki mashindano ya kimataifa ambayo tunacheza mwezi wa pili. Tuna timu kutoka Kongo, kuna timu kutoka Tunisia na kuna timu kutoka Mali. Tutapambana nazo, ndio.
tutakuwa Dar es Salaam. Sawa
Watakuja Dar es Salaam na sisi tutakwenda pia kwenye nchi zao.
sawa
Kwa inshallah pia kwenye mashindano ya kimataifa timu inafanya vizuri na tunataraji pia kuweka heshima ya Young Africans nje ya Tanzania,
sawa, nchi duniani.
duniani. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha, lakini pia nitambulishe meza kuu. Mbele yangu kuna wajumbe pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Club Young Africans. Club Young Africans ina bodi ya wadhamini yenye wajumbe watano ikiongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Mkuchika Mheshimiwa, lakini pia mama yetu Mama Karume, Mheshimiwa Abbas Tarimba, Mheshimiwa Mwambe, lakini pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Katika hawa wajumbe watano wa baraza la wadhamini la Club Young Africans, leo tumepata fursa kuwa na wajumbe wanne, lakini kwa kipekee kabisa tumemtembelea mama yetu ambaye pia ni sehemu ya uasisi wa Club Young Africans kupitia kwa mzee wetu Mzee Karume, Mungu amrehemu. Kwa heshima tulioibeba kwa club hii, tumechukua fursa hii pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, kianzia kushoto kwangu makamu wa rais wa klabu Young Africans Arafat Haji ambaye pia ni mkazi na mzaliwa hapa Zanzibar, lakini pia wajumbe kadhaa, Alex Ngai, Rogers Gumbo na Munir Said, nikiwemo pia rais wa klabu ya Young Africans pamoja na benchi la ufundi na wachezaji. Tumekuja leo nyumbani kwa mama yetu Mama Karume kumtembelea, lakini kwa kipekee kabisa pamoja na baraza la wadhamini kuwakabidhi mataji haya ambayo tuliyachukua katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Wote mnafahamu Young Africans mwaka jana ilichukua mataji matatu, kombe la ligi kuu ya NBC, Kombe la Azam Federation, ngao ya jamii, lakini kwa mwaka huu pia tumeweza kupata nafasi ya kushinda ngao ya jamii, na yote kwa pamoja tumekuja kuyaleta hapa mbele ya wajumbe pamoja na mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Nichukue fursa hii sasa, baada ya kusema yote hayo, ku mwenyekiti wa baraza la wadhamini mzee wetu Mkuchika, ili na yeye aweze kutoa neno, na mwishoni tutawakabidhi mataji haya yote matatu, yote manne kwa pamoja. Asanteni sana.
Daima mbele nyuma mwiko. Mheshimiwa mama yetu Mama Karume na wajumbe wenzangu wa baraza la wadhamini. Jambo la kwanza, mimi nichukue nafasi kushukuru Rais wa Yanga na kamati yake ya utendaji kwa kutualika sisi wajumbe wa baraza la wadhamini tuje tuungane na mama katika sherehe kubwa hii ambayo vijana wetu wamekuja kutuonyesha mambo makubwa walioyafanya mwaka jana na wanaoendelea kuyafanya. Msemaji wetu sisi leo kwa upande wa baraza atakuwa ni mama, na sisi mama walipotushauri tulisema tuje kwako. Sie watoto wako umetuzaa wote sie. Tukasema twende kwa mama yetu tukafanyie huko Zanzibar, lakini na sisi hatutamwacha anapokea peke yake, tutakwenda tumsindikize. Kwa hiyo mimi sina maneno ya kusema isipokuwa vijana tu kuwapongeza rais, kupongeza wewe makamu wako na kamati yako ya utendaji, kupongeza wachezaji, mmefanya kazi mzuri sana mpaka kutuletea makombe haya. Mama, tulikaa miaka 4 bila kikombe hiki cha ubingwa. Hawa walipoingia wakasema tutaleta kikombe, wameleta, wakaleta na vingine. Naamini huko baadaye watakapokukabidhi wataweka utaratibu. Dude kubwa tutakusaidia kulishika. Watakapokuwa na kupiga picha tutakusaidia kulishika, maana peke yako mama linakuangusha kubwa. Basi baada ya kusema hayo, mimi nasema sina maneno mengi ya kusema. Mama leo ndo atakayeongea kutuasa viongozi wa Yanga, kuwaasa na wachezaji. Mama angependa vitu kama hivi visiwe mwaka mmoja, viwe ndio iwe utaratibu wetu kila siku.
Mheshimiwa Mama Karume, Mheshimiwa Mwambe, wajumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, Rais wa Young Africans, makamu wa rais, mtendaji mkuu, benchi la ufundi na wachezaji wetu wa Young Africans. Hapa tunaye captain wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kwa mwaka mzima yeye kushirikiana na wenzake walikiongoza kikosi chetu kuhakikisha tunatoa haya mataji manne ambayo yako mbele yako. Kwa kipekee kabisa ningependa kumkaribisha nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto azungumze machache kabla ya kusikia nasaha zako kuelekea kwenye mwaka huu wa ushindani. Karibu sana captain.
Mimi ni captain wa timu Bakari Mwamnyeto Nondo, kwa niaba ya wachezaji wote na benchi la ufundi tunashukuru kupata mwaliko kuja kumtembelea mama. Kama wachezaji tunatoa ahadi yetu, haya yashapita, tushachukua, naenda msimu mwingine nataka kuwachukua tena zaidi ya hayo, na ikiwezekana hata Federation Cup hapa na mama tutakuja siku na utakuja kuliona. Kwa kama wachezaji wamepanga vizuri, msimu unakwenda kumalizia huo, na imani makombe yote yetu yatakuwa ni yetu. Sisi tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu, wote ni wazima mpaka sasa hivi tunarudi katika majukumu mengine. Ligi inakwenda kuendelea, hatuwezi kurudi nyuma mpaka makombe yote yaje kama alivyokuja hivi mama. Nasema asante sana.
Rais wa Yanga, tukabidhi sasa na tupate picha nzuri ya pamoja waandishi waweze kuipata kabla hatujamsikia mama kuzungumza.
Okay, kata pale. Hapo hapo hapo. Hapo hapo. Okay. Tuangalie mbele. Tabasamu kidogo jamani.
Sasa kama gari.
Nyeusi.
Itaifai. Bahati. Bahati angepata mapema ningepata kisha.
Sasa sisi kwetu muda kufanya kazi yako nyuma. Huo moto hapo katikati unauona. Wale wenzetu walikuwa watatu, sisi tulikuwa wawili. Umeelewa? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, muona wale
Mwachie hiyo, mwache, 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 usogeza tu.
Kwani hiyo mama nyuma mwiko.
Mbele. Yanga mbele.
Nyuma mwiko.
Yanga mbele.
Nyuma mwiko.
Asanteni sana. Mimi nitafanya short short. Siku ya leo ni siku ya furaha. Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana hapa, na Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka na neema zake alizozishusha kutushushia sisi viumbe vyake.
Amin.
Mwenyezi Mungu katuwekea viumbe vyake tufanye riadha, twende mbio, tufanye biashara. Haya ndio maisha ya wanadamu, na sisi tunafanya hayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hapa, tukawa na furaha na kheri na salama. Tumpelekee Mwenyezi Mungu dua letu, atusaidie tusirudi nyuma, nyuma tusirudi, mbele tuendelee mbele.
Daima. Daima.
Mwenyezi Mungu atusimamie kwa hilo. Haya, jengine la kusema, mimi sina mengi ya kusema sana, na furaha kubwa sana kwa sababu African Sports Club ni timu ambayo kubwa sana. Timu hii ina mfano mkubwa. Timu hii ina thamani katika nchi yetu kubwa sana. Timu ndiyo iliyofanya kazi wakati wa kutafuta uhuru wa nchi hii na nyingine, lakini timu mbili hizi zilikuwapo, ilikuwa African Sports Club na inaitwa Sunderland. Sunderland leo inaitwa Simba, lakini African Sports Club ndiyo timu kubwa iliyokuwa. Na nashukuru sana kwa leo vijana wengi wanaisapoti na wanaifanyia kazi vizuri sana. Yanga leo kufika hapa ikaja na
Makombe.
makombe manne ya hapa nchini kwetu. Hii ni fahari kubwa sana kwa Yanga. Sijui kama tunaionyesha hata dunia kwamba Yanga wamefanya mwaka huu kuchukua makombe haya yote kwa pamoja. Naona pia na wao watafurahi tu kuona mambo kama hayo, kwa sababu si rahisi mambo kama haya kutokea kwa wakati mmoja kwenye chama kimoja. Mimi nashukuru sana. Namshukuru kwanza rais, nawashukuru wajumbe Unaoshughulika na sehemu zote. Na washukuru wachezaji vijana, wanafanya kazi kwa nia zao safi kabisa. Maana kama unafanya jambo huna nia safi, hufiki pahala. Mimi katika mwaka mmoja sijahudhuria katika shughuli zetu za Yanga. Mikutano imefanywa, kulikuwa na sababu fulani za ugonjwa, lakini naishukuru Yanga, wameniletea barua. Yanga wote walimtaka Mama Karume siku ile, na barua ninayo, na wamesema kwamba wanamtaka Mama Karume awe katika Yanga mjumbe wa kudumu kabisa, na mimi nalikubali hilo safi na moyo mkunjufu kabisa kulipokea kwa hali na nguvu yote ile. Lakini hapo pia mimi nikagawa kasma, kampa mzee wangu mzee Mpuchiku, nikamwambia mwanangu, we kamata nafasi hii. Mimi nilikuwa ndo mwenyekiti, yeye akawa msaidizi. Kama kamata nafasi hii, kwa sababu pengine mimi ninakuwa sipo au vipi, lakini wewe kamata nafasi hii. Namshukuru mzee Mpuchiku sana kwamba kaichukua hii kazi na nzuri na kaifanya. Mimi mwenyewe leo kaja kunikabidhi, nimeridhika. Asante sana. Kwa hivyo namuomba aendelee kukubali hii kazi niliyomkabidhi, aifanye kwa niaba yangu, na kuombeni na nyinyi wanachama wa Young Africans mumkubali mzee Mpuchiku kwa yeye ndo mwenyekiti wa bodi, mimi ni mjumbe wa kudumu. Tutakaa tuzungumze. Kuna siku nyingine tena mjumbe wa kudumu atasema mzee Mpuchiku kaa pembeni, nikae mimi mwenyekiti.
Ruksa.
Mimi wa kudumu hapa lazima nikae. Kwa hivyo atakaa pembeni, nitakaa pale kidogo. Nafahamu hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru watendaji wote, siwezi kuwataja mmoja baada mmoja. Nawashukuru wachezaji wote, nawashukuru wote wanaoshangilia, nawashukuru wote wanaojitolea kulifanya jambo hili. Kadhalika namshukuru sana kijana huyu rais wetu, asimame imara kulivusha jahazi hili mpaka tunakotaka sisi wenyewe, na tunamuona yuko tayari kulivusha. Yeye na mzee wake mzee Puchika wako tayari kulivusha, kulifikisha. Maanake sasa hivi tuko karibu ya kufika, na tumefika kwa sababu tumepata makombe 4 kwa mwaka mmoja. Fahari kubwa sana. Na tungejua mapema, mimi ningejua mapema kama leo mtakuja hapa kama mlivyokuja, basi hata ngoma ningekuwapigieni. Kweli tu tungepiga ngoma hapa, tukala hapa leo, lakini sikujua hivyo. Lakini mara nyingine, kwa sababu utamu kama huu huwezi kula peke yako, ningewalika na marafiki zangu, ningewalika na majirani. Kuna Ali Karume hapa, na sikumwambia kwa sababu nilipata habari wanakuja tu kidogo tu, Lakini mara nyingine inshallah ikitoka jambo kama hili tutaambizana mapema, chini mwembe hapo, tulete watu wapige ngoma kidogo, cheze, mfurahi. Umefahamu hivyo? Huyu kachukua chupa ya soda kenda katizama mti huku saa 5, 6, 7 mngefurahi. Lakini hata hivyo nimefurahi sana kwa mmekuja na nawashukuru sana sana. Nakuja sasa katika wachezaji. Nimeonyeshwa vijana wachezaji wa mpira wazuri sana, vijana sana, lakini nawapa nasaha zangu. Ukiwa unafanya jambo la nguvu, basi usiendelee na mambo mengine ya kukusaidia nguvu. Nafikiri mtanielewa.
Tumekupata.
Mmenielewa eh?
Jaribuni kutumia nguvu zenu na utu na ustaarabu ili mfikishe lengo lenu mnalolitaka. Vile vile natoa nasaha zangu, wakati mnapotoka hapa kwenda katika miji ya watu, lazima mtunze heshima, mjitunze nyinyi wenyewe heshima zenu, mtunze heshima za wakubwa wenu mlokwenda nao, mtunze heshima ya nchi yenu mlokotoka. Hii nasaha yangu kubwa nakupeni vijana, vijana wadogo nyinyi. Lazima mweke hadhari ya nafsi zenu na nchi yenu na mlichokiendea. Nakuombeni sana vijana, ukianza kufanya jambo lako basi usirudi nyuma, usisikilize fitina ya mtu, usisikilize maneno ya mtu, wewe songa mbele tu, nyuma kurudi kwako mwiko. Ukiamua hivyo basi utafanikisha lile unalolitaka. Na mimi naamini kwamba nyinyi mlikubali mkalifanikisha hili mpaka leo hapa mnaionyesha dunia kwamba mmechukua makombe 4 ya kwa mwaka huu. Kwa hivyo kwambieni asanteni sana vijana, muwe na nguvu zaidi, mweke heshima zaidi katika chama chetu cha Young Africans Sports Club. Muiukuze, muiendeleze. Sisi tunakuwa watu wazima, wengine wenzetu wameondoka, wametuachia sisi, na sisi tutaondoka, tunakuachieni nyinyi. Msilete kuzubaazubaa hapa. Hii haki yenu, haya maisha yenu, nchi yenu hii. Mnaona watu wa mbali wanakuja kusaidieni, wanafurahi, eh? Wanatoka watu huko kuja kusaidieni nchi yenu, vile lazima muwape heshima. Vile vile nashukuru wageni waliotoka nchi za mbali waliokuja kukusaidieni katika chama chetu. Tunawaambia karibuni, hapa ndo kwetu. Watuvumilie mazuri yetu, watuvumilie na mabaya yetu. Tunawaomba sana watusaidie kwa tulowaita kuja kutusaidia. Mkubwa wawe na imani ya kutufanyia na sisi mambo yetu. Kutokana na hayo, nadhani tutakuwa tumeelewana, tutakuwa na muda mrefu wa kuzungumza kutwa. Tukikaa tutazungumza kutwa hapa. Na mimi napenda kusema. Mimi hadithi zangu kusema tu, sina mengine. Natakia kila la heri, baraka, neema, ukunjufu wa mioyo yetu, ukunjufu wa nchi yetu, nchi yetu iwe na baraka, tuondokane na hasama, tuondokane na fitina na balaa ya dunia. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atuondolee kila shari. Kutoka na hayo nafikiri nimemaliza. Asanteni sana.